Nafasi ya wanahabari ni kubwa sana, ni nzito sana katika maeneo yote matatu, kwa sababu bila uwezo, bila kupata nyenzo, bila kupata mahali, bila kupata mahala pa kusimamia katika kuzitetea na kuzilinda na kuzieneza hizi haki, zitavia, zitasahaulika na zitapotea. Na wale ambao wanafanya kazi ya kuzuia kuwepo kwa hizi haki za binadamu na kushamiri kwa hizi haki za binadamu watapata faraja kubwa sana. Na ndiyo maana wanahabari wanatakiwa wazingatie hili kwamba kama hufanyi kazi ya utetezi, ulinzi na uenezi wa haki za binadamu, ni sawasawa na kwamba unazipinga. Huko nazo kabisa unazipinga. Kama manake ni nini? Ni kwamba haki kuu kuliko zote baada ya haki ile ya msingi kabisa ya kuishi. Okay, haki ya kwanza ya msingi kabisa ni haki ya kuishi, ya kuwa na uhai. Baada ya hiyo haki, haki inayofuatia kwa uzito na wala hazijapishana sana katika umuhimu wake si haki ya kula. Ingawa tunajua kwamba kula ni muhimu sana, maana inaendana moja kwa moja na kuishi. Si haki ya kula. Haki ya kula inakuja baadaye. Haki ya kwanza kabisa baada ya haki ya kuishi ni haki ya kupashana habari. Sijui kama mnaielewa hii. Haki ya kwanza baada ya haki ya kuishi ni kupashana habari. Ni haki ya kupashana habari. Ndiyo maana hapa tunao akina mama mundani na dada zetu na wadogo zetu na binti zetu ambao wamepata baraka ya kujifungua watoto. Watakwambia kitu cha kwanza anachofanya mtoto anapotoka tumboni kwa mama yake ni kuwasiliana na dunia. Asipowasiliana na dunia ujue kafa, si bahati. Jambo la kwanza ni ng'aa, nimeingia katika mahala naona kuna tabu kubwa sana kwa hewa, joto au baridi, kuna upepo au kuna vumbi, kuna mchanga, kuna nini, nisaidieni. Hiyo ni haki ya kwanza kabisa. Haki sio kunyonya, kunyonya baadaye kidogo, lakini ya kwanza kuwasiliana na dunia ambayo ameingia, anaona mambo haya huko alikotoka hayakuwepo. Ifikirieni hiyo, halafu mjue kwamba mtu yeyote anayeminya, anayebinya, anayefinya, anayezima, anayefunga nafasi ya kuwasiliana, ujue anataka kukuua. Na mtu yeyote anayebinya nafasi na mwanya na vyombo na nyenzo za kupashana habari, nia yake ni nia mbovu, ni ovu sana kwa jamii hiyo. Anataka ama kuiua hiyo jamii, ama kuiibia hiyo jamii, au kuiweka mfukoni kwake kwa sababu zake zozote zile alizonazo, lakini hana nia njema na hiyo jamii. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu ambaye au Taasisi ama mfumo ambao una nia mbovu kabisa, una nia ovu, evil intentions, una dhamira ovu na jamii yake, angalia ni namna gani wanashughulika na upashanaji wa habari.
Tutasema sisi wenyewe ambao ndio waandishi Sasa wale ambao hawana uwezo wa kukosoa, kushauri,
Kwa maana hiyo sisi tunatawaliwa na nia mbovu kabisa katika nchi hii, yaani kwa muda mrefu, ila hali haijabadilika sana. Alivyoeleza kwa nazungumza hapa Onesmo, hali inazidi kuwa mbaya. Sheria zinazopitishwa na bunge, makatazo yanayofanywa na watendaji wa serikali, maelekezo yanayotolewa mara kwa mara, kila nikiangalia naona dalili ya kwamba tunapelekwa mahala ambapo tutakuja kuzibwa midomo kabisa, kufungwa macho na masikio ili tusifanye kazi zetu
tunailipia kodi, iliamuru kwamba hilo swala lifanyiwe kazi, lakini mpaka leo hakuna.
kama waandishi wa habari.
Hii inawezekana pengine
Kuna wakati fulani nilikuwa nawaeleza leo wakati wa chai kwamba rais mmoja aliyepita nilikuwa ni rais peke yake ambaye mimi nilikuwa na access naye, na nilikuwa nawaambia kwamba nilikuwa naweza kumuona ninapoomba kumuona baada ya saa 24 naonana naye.
maamuzi yanayotekelezwa ni kwa kiwango kidogo sana. Kwa mfano ile kesi ya Rebecca Gyumi kuhusu mabinti mpaka leo haijatekelezwa.
Lakini nimekwenda mara 8, sikwenda kuomba cheo. Mimi hata nikipata cheo sijui nikifanyie nini. Sikuomba pesa wala mali aina yoyote. Nilidhani anataka nimpe ushauri, nilidhani, kuja kugundua kwamba nilikosea. Hakutaka hivyo, alitaka aandikwe vizuri. Kolamu zangu, maandiko yangu yamfanye apendeze. Kuna ugonjwa wa kutaka kupendwa. Wanasiasa wana ugonjwa mbaya sana wa kutaka kupendwa wakati hawapendeki. Na nikaenda kumuona siku moja, niliona naye karibu miaka 2 hivi, kila miezi 6 hivi nakwenda kumuona, au miezi 3 hivi. Hasa katika wiki 2 akafanya kitu ambacho nilikuwa na cha ajabu sana. Kila siku anazungumza, hii ni karne ya 21, karne ya sayansi na teknolojia. Wiki ya kwanza akamteua mkuu wa TBC. Sasa sisi tunajuana, si tasnia hiyo hiyo. Akamteua mtu ambaye najua umahiri wake mkubwa sana ni kufunga microphone. Mnajua wale mliokuwa kwenye broadcasting za wakati ule, microphone zinaitwa uha, kubwa yale mazito. Inabidi hata kulibeba uwe na kidogo na bicep. Nikasema huyu anakuwaje mkuu wa shirika la utangazaji likiitwa la taifa? Mimi huwa nasema ni la serikali, sio la taifa wala sio la umma, ni la serikali, ni microphone ya serikali, ni sauti ya serikali. Broadcasting Corporation ya umma ya taifa huwa ina utaratibu wake. Nadhani mfano mzuri ni BBC ambayo hairuhusiwi hata kuwa na matangazo katika shughuli zake. Maana ni fedha za wananchi zinaendesha hilo shirika.
Na haliruhusiwi kushindana na mashirika binafsi yanayochukua matangazo kutoka kwa wafanyabiashara. Lakini kwetu kila kitu kimo ndani. Matangazo leta ya bia, ya sigara, ya nini, leta ya betting, siku hizi betting. Wiki ya pili Mheshimiwa Rais akamteua mkuu wa polisi ambaye kazi yake kubwa aliyokuwa anajulikana kwayo ni kugonga vichwa vya watu kwa rungu, hasa wanapoandamana. Ndio umahiri wake. Huyo anajulikana kwamba huyu bwana akikuta mahala kuna maandamano ambayo serikali haiyataki, anagonga, anajua namna ya kugonga utosini, hagongi mabegani. Sasa nikamwambia Mheshimiwa Rais, nimekuja leo kwa sababu wiki hizi mbili umefanya vitu viwili ambavyo mimi nadhani vinafanana, lakini hatari. Vitu gani? Kaambia juzi umemteua mtu ambaye shughuli yake kubwa anayojua ni kufunga uha. Halafu baadaye umemteua mtu ambaye shughuli yake ni anayojua ni kupiga nyundo utosini. Huoni uhusiano wa hawa watu wawili una maana gani? Kaambia kwamba tufanywe mazuzu na wajinga, tusifikiri kutokana na redio atakayoongoza huyu mtu. Halafu kama hatujaridhika, hatujaelewa somo hilo vizuri, tukifanya fujo, tukifurukuta kidogo, unatuletea huyu atayegonga nyundo utosini. Una maana gani? Kaambia huoni ulichofanya? Nadhani ilikuwa ni mara ya mwisho nimezungumza na Mheshimiwa Rais huyo, lakini tukaona kweli ile imbecilization alikuwa akizungumza Profesa Seti Chachage, collective imbecilization, ikafanyika vizuri sana mpaka sasa hivi umeona redio si mahala pa mijadala. Redio ni mahala pa betting, soga za kina mama wasusi na mpira. Na mpira wenyewe ni soka la Yanga na Simba. Toka asubuhi mpaka usiku wa manane, Yanga na Simba. Soka. Wanazungumza watu soka wala hawaijui soka. Nchi yenyewe haijacheza soka ikatambulika kokote duniani, lakini soka tangu asubuhi mpaka usiku.